Kakaangu Gwajima, mimi ni dada yako katika roho, najua kukupata siwezi kukupata, na siwezi, sielewi nitakupateje. Naomba nikutie moyo sana kama mtumishi wa Mungu mwenzio, lakini tu nikwambie bila kuficha, bila kuficha, kakaangu, ulichemsha, ulichemsha. Nimekuwa nikufuatilia muda mrefu, umechemsha, umechemsha, umechemsha. Ni kweli mimi mwenyewe nilikuwa mmoja hapo katika watu ambao ninakupenda na ninakuamini, na mpaka sasa hivi bado nakupenda, ila ulichemsha. Nyakati ambazo ulikuwa unataka kuongea mambo kama hiyo, sio nyakati hizo ambazo Mungu alikusudia. Niseme tu ukweli, kwa sababu inawezekana watu wengine wanaongea kwa hekima hekima sana, lakini kiukweli ulichemsha kakaangu, ulichemsha. Kuna hekima, ziko hekima, naona hapo tu ndio ulipochemsha. Kwa nini nakwambia hivyo? Nasema hivyo, nataka nijaribu kutumia hii fursa ya mtandao kuambia jamii kwamba si wote ambao tunakubaliana na vile ambavyo watumishi wakubwa wengine wanavifanya, hasa wanawake, hasa mimi, sio mwanamke, hasa mimi. Na hiki kinachokusumbua tu kakaangu ni ile mfumo dume tu, mfumo dume tu ndio inakusumbua. Unaona? Ni mfumo dume. Na si wewe tu kakaangu Gwajima. Watumishi wengi wakiona wanawake wanachanganyikiwa. Wananukuu maandiko kutoka maandiko ya old testimony, yani ina maana nini ya Agano la Kale, wananukuu maandiko ya Agano la Kale. Hamjui kwamba tuko siku za mwisho, Mungu anaweza akatumia hata wanawake. Akatumia wanawake akafanya mambo makubwa tu. Hebu kamrudie Debora, ndio aliongoza, pamoja na kwamba alikuwa nabii, aliongoza jeshi bila walienda wakamuongoza, taifa liliongoza na yeye. Njia za Mungu ni njia za ajabu. Huyu mama kachaguliwa Samia. Na ilitabiriwa. Uliza watumishi wako wakubwa. Muulize mtumishi baba yangu Mwingira. Alishatabiri kwamba itafika wakati wanawake watatawala Tanzania. Sasa mnashangaa nini? Kakaangu umechemsha Gwajima. Nikwambie tu ukweli. Umechemsha. Si mimi tangu siku ya kwanza, rudia angalia nani zangu, clip zangu, najaribu kuwaambia ukweli manabii wanaume, mna wivu. Yaani kinachosumbua tu ni wivu. Mimi ni mtumishi wa Mungu, nawashauri tu. Pigeni magoti, Mungu aanze tena kwa upya. Mungu ni mwaminifu, ni wa huruma, atatenda. Tukubali, Mungu ameamua kumchagua mtumishi wa Mungu mwanamke na atatuongoza. Mimi nampenda na namkubali. Na siku hiyo naenda kumpa kula. Mungu awasaidie. Kwa sababu kila mnachokiomba mimi nakifuta. Kila mnachoomba mimi nafuta. Mungu akusaidie.